Kwa nini kuna haja ya kusameheana katika ndoa mpaka Bwana anatupa amri? Sio pendekezo, ni amri. Msameheane. Huyo mwenzio atakukera na wewe utamkera, utamkasirisha atakukasirisha, atakuudhi utamuudhi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Hakuna mtu mkamilifu, no one is perfect. Na kwa sababu hakuna mtu mkamilifu, hakunaga ndoa kamilifu. Mimi napata shida na ninawahurumia sana vijana wa karne hii, majenzi hawa na watakaofuata baada yao. Kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, leo tuna mitandao ya kijamii ambamo kila mtu anatumbukiza chochote kinachokuja kwenye kichwa chake. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, there is fake perfection that is being displayed out there. Kuna ukamilifu na utimilifu usiokuwa halisi ambao unaonyeshwa kule. Alafu sasa, kwa sababu wameaminishwa perfection, ukamilifu, kwa kile kinachokuwa displayed kwao, wanaingia kwenye ndoa ambako hakuna perfection ndani ya ndoa. Vijana wangu nisikilizeni, mlioko hapa na mnaonifuatilia mitandaoni, usitafute a perfect marriage, it doesn't exist, haipo. Usimtafute mtu mkamilifu, hajaumbwa duniani bado, hayupo. Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana mapungufu yake. Sasa kwa sababu ya hayo mapungufu yetu, ndani ya ndoa tutaumizana, tutakwazana, tutakerana, tutachukizana. Kwa hiyo inafikaga wakati tunahitaji kuombana msamaha na kusameheana.